Makala ya miaka 3 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya utalii hususan mkoa wa Arusha ambao ni kitovu cha utalii hapa nchini. Katika mafanikio hayo, uongozi wa Rais Dr. Samia katika sekta ya utalii, polisi mkoa wa Arusha hawajabaki nyuma kwa maboresho ya huduma kwa wageni kutokana na mafuriko ya wageni kutoka ndani ya Tanzania, Afrika na Ulaya waliohamasika kutembelea vivutio vilivyopo hapa nchini kutokana na Rais kuwa mstari wa mbele kutangaza utalii. Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Justin Masejo anaeleza zaidi.
Kupitia filamu maarufu kama Royal Tour, kituo chetu kimeweza kutoa huduma nyingi sana kwa sababu kumekuwa na ongezeko kubwa la watalii, na tunashukuru kwamba watu wamefurahia huduma zetu, kwa sababu kutokana na kuongezeka kwa watalii na sisi tunaongeza ulinzi.
SACP Masejo amebainisha kuwa licha ya mafanikio hayo, kituo maalum kinachohudumia watalii na wanadiplomasia nacho kimeleta matokeo chanya, kwani askari wanaotoa huduma wamepata mafunzo kutoka ndani na nje ya nchi, kitendo kilichopelekea kutoa huduma bora kwa wageni wanaofika hapa nchini. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Justin Masejo anafafanua.
Kituo chetu kuonekana, tunashukuru kwa kuwa tumetoa huduma bora zaidi kwa wageni wote wanaokuja, lakini pia kwa vijana wetu kupata mafunzo ndani na nje ya nchi katika kitengo hiki cha polisi diplomasia na utalii. Sisi tunashukuru.
Wadau nao hawajabaki nyuma kueleza mafanikio ya miaka 3 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameifungua na kuitambulisha Tanzania katika anga la kimataifa, hususan sekta ya utalii. Hapa Feruz Suleiman, mkurugenzi mkuu wa Sun Safaris, anaeleza zaidi.
Namshukuru Rais Mama Samia Hassan Suluhu kuipromote tourism duniani kote, not only in sio Tanzania peke yake. Unajua sisi tunavyoona hapa kwamba ipo hapa au nini, lakini yule ambaye alikuja, ambaye alikuwa ametengeneza documentary ni mtu wa Amerika vile na tunamwona na ni filmmaker mkubwa. Hiyo documentary ambayo ilitengenezwa ambayo ni Royal Tour. Royal maanake kweli ni ufalme, na ufalme wa Tanzania ndio huu sasa. Na tusipoonesha na mama asipotusaidia au vile alitusaidia ni mengi ameshatuonesha saizi. Kwa mfano, kuendesha ni Land Cruiser ya safari ni mfano mzuri sana ametoa mama, kwamba tupo kwenye eneo ambayo haijawa develop sana na tunatunza mazingira. Mama ameonyesha kwa mfano kwamba tunatunza mazingira na mazingira hayo ni kwa ajili ya manufaa ya generation, yani vitukuu na vitukuu vingine ambavyo vitakuja ku inheritance Tanzania, na ni faida kubwa sana kwa nchi kuwa na mfano kwamba amesimama na tunaonesha kwa 360 degrees, inaonyeshwa movie yake kwa 360 degrees kwamba mazingira yalivyokuwa pale alipokuwa.
Oscar Mosha ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii Tanzania Escapade ambayo inashughulika na kuwapandisha watalii mlima Kilimanjaro amebainisha kuwa miaka 3 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuwa wa neema sekta ya utalii, na hapa anafafanua zaidi.
Samia Suluhu Hassan Ilikuwa ina manufaa sana the Royal Tour kwa sababu ilionyesha vivutio vingi sana vya nchi, hasa hasa mlima Kilimanjaro ambao sisi ndio tumebezi zaidi, na mataifa mengi ya Ulaya, Marekani na Afrika wote waliweza kuona na wameshawishika kuja kuangalia vivutio hivi, na imetusaidia sana sisi kupata wageni wengi zaidi kuwapeleka katika vivutio hivi. Kimsingi watu wengi sana wamenufaika kwa maana kwamba kipindi hiki cha miaka 3 kimekuwa cha mafanikio makubwa sana, na tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye alikuwa ni mstari wa mbele katika kuongoza na kuonyesha vivutio vya nchi hii. Na sisi kama mabalozi wa kuorganize trip hizi kwa upande wa Tanzania tunavutiwa sana na kazi anayofanya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ayubu Suleiman ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya utalii ya Sun Adventure Safaris Limited amebainisha kuwa utalii katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania imerudi kwa kasi, ambapo amesema miaka ya nyuma utalii ulikuwepo, lakini kipindi kifupi cha Rais Dr. Samia utalii umerudi kwa kasi, huku akilishukuru jeshi la polisi hususan kituo cha polisi utalii na diplomasia ambacho kinatoa huduma kwa watalii, na hapa anaeleza zaidi.
Kweli kwa muda wake huu amefanya kazi kubwa sana na anastahili sifa kubwa kuweza kurudisha utalii. Mimi kama ni mdau wa utalii ninafahamu kazi ya utalii kwa muda mrefu, ninaifanya kazi zaidi ya miaka 30, na kweli utalii umerudishwa kwa haraka sana hapa Tanzania, na kwa jitihada alizozifanya ndani ya muda wake na kutangaza utalii, kweli utalii umerudi vizuri sana. Ni pia polisi kwa kazi wanayoifanya na kuleta usalama katika mkoa wetu wa Arusha.
Mkuu wa kituo cha polisi utalii na diplomasia, mrakibu wa polisi SP Waziri Tenga amesema kituo hicho licha ya kutoa ulinzi kwa watalii kimeendelea kupokea wageni, huku akisema miaka 3 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekipaisha kituo hicho katika mataifa ya Ulaya na Afrika kwa ujumla.
Kituo hiki kimeendelea kufanya kazi nyingi za kupokea wageni watalii kutoka nchi mbalimbali kupitia uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro. Kwa hivi tulilazimika kuwa na special flow ya wageni na kuwapatia fast track. Tumekuwa na escort maalum kwa ajili ya kupeleka wageni maeneo mbalimbali wanapokwenda kwa sababu ya wingi wao. Hii haijawahi kutokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.